Lakini watoto hao wanapotelekezwa, wakati mwingine wanatelekezwa na baba zao, tunawajua wanakoishi. Nitoa maelekezo kwenye kata moja kule, mtoto mmoja kauawa wa miaka 11, kauawa na panga, katelekezwa, lakini tunawajua wazazi wao wanakoishi, na hili pia tukawa tunajua mzazi wao wanakoishi. Maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, tukio lolote, viongozi wa vijiji, watoto wanaotelekezwa tafadhalini sana, moja, tuwakusanye na tuwajue wana changamoto zipi, kwa nini wametelekezwa, tutafute wazazi huko huko waliko. Wazazi wao wapo na wametelekeza watoto huko wanakula bata. Leo tumepoteza watoto wale wamelala pale, watoto taifa la kesho, wengine wangekuwa walimu, wengine madaktari na kadhalika. Kwani ukiwa mtoto wa masikini huwezi kuwa daktari? Lakini wamepoteza maisha katika mzigo wa mawe kama huu. Tunapoyaona matukio kama haya, watoto wanatangatanga, watoto wanahangaika, hebu tuzikusanye hizo taarifa na tuzifanyie kazi ili hao wazazi hao wanaotelekeza, na mimi niseme kwa kauli ya serikali, ole wao katika wilaya ya Muleba wazazi wanaotelekeza watoto wao. Narudia, maisha yao hayatakuwa salama wanaotelekeza watoto wao na wanahangaika katika maisha kama haya. Haiwezekani, tuwezi kukubaliana tuendelee kupoteza watoto wakati wazazi wao wanakula bata huko, haiwezekani.
Kama wanawake sana sana wazazi wanaume wanatelekeza sana familia. Ndio maana unakuta wanawake tunahangaika kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo unakuta sisi kama wanawake biashara wengine hawana, kazi zao unakuta kama hapa watoto walikuwa wanapeana zamu, hawana cha kufanya na hawezi kufanya biashara, unakuta hauna mtaji, hauna nini, lazima mtaendelea kuhangaika hata kama sio hii na kazi nyingine unaweza ukafanya, lakini sasa labda kusaidiwa kama wao na serikali kuangalia kwa labda kama wale waliotelekezwa na wazazi.
Kwa sababu wazazi wengine wanawake wanagangania watoto, anamwambia kwamba baba anaweza akataka kwamba achukue watoto, yeye akawagangania akasema mimi watoto nakaa nao. Na ukienda kwa serikali nasema kwamba anayetambulika ni mama. Sasa kwa hiyo lazima mwanaume aondoke, kwa sababu yule mama atakuwa amemnyima wale watoto.